Na kwingineko, mtazamaji, KTN News imekuwa ikiangazia uchaguzi mdogo wa wadi ya London katika kaunti ya Nakuru kwa kuwa ni kiti kinachotumika sio tu kupata mwakilishi wadi bali pia kina umuhimu wa siasa za kitaifa. Hii leo mwanahabari wetu Ibrahim Karanja amezungumza na mgombea wa tiketi ya chama cha KANU Kimani wa Kimani. Haya hapa mahojiano hayo.
Naam, mtazamaji, bado tunaendelea kuangazia uchaguzi mdogo katika wodi ya London, kaunti ya Nakuru, uchaguzi ambao utakuwa ukifanyika tarehe 4 mwezi Machi katika eneo hili, ni eneo bunge la Nakuru Magharibi, na tumekuwa tukizungumza kwa majuma mawili hivi yaliyopita, tumekuwa tukizungumza na wagombea mbalimbali katika uchaguzi huu mdogo, na leo hii nazungumza na mgombea wa kiti hiki cha MCA kupitia tiketi ya chama cha KANU, Kimani wa Kimani. Atueleze tu basi kampeni yake na azma yake na maono yake kwa wakazi wa London ni yepi, na je, msukumo huu ambao tunaona kutoka kwa chama chake, manake wengi pengine hawangetarajia awe akisimama hapa, ni msukumo upi ambao sasa chama yenyewe inakuwa ikichukua katika kuelekea pia sio tu katika uchaguzi huu mdogo bali pia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Asante sana Kimani wa Kimani kutuzungumzia katika KTN News. Tumekuwa tukizungumza na wenzako na tutatumia mbinu ile ile. Kimani wa Kimani ni nani?
Kimani wa Kimani amekuwa mmoja kati ya viongozi wa chama kilichotawala, kinachotawala na kitakachoendelea kutawala cha KANU. Na wakati umefika ambapo nimeamua kujibwaga katika uwanja wa siasa na uwanja wa kutafuta kiti cha uwakilishi bunge katika kaunti, katika wodi ya London. Kimani amekuwa katika mstari wa mbele kupigana na ufisadi. Kuna mambo ambayo nimekuwa nikipigana nayo hapa kama vile uongozi mbaya katika kati ya viwanda ambavyo tuko navyo hapa London Ward. Kwa sababu ule ufisadi umedunisha vile viwanda kiasi kwamba haviwezi kuleta ajira kwa watu wetu. Hayo ni mambo ambayo nimekuwa katika mstari wa mbele kuyapigania, na hivyo hivyo ndivyo ningependa kuendelea wakati hawa wananchi wapendwa watakaponichagua na kuniweka katika bunge la Assembly. Naam.
Kwa hiyo msukumo wako unasema kwamba ni kuwa ukipigania wakazi hawa na wale ambao hawajiwezi, lakini tueleze tu, kuna ile agenda, kwa kimombo utasema the X factor.
Naam.
X factor yako Kimani, mbona mkazi wa London aseme nachagua Kimani na wala si mgombea mwingine katika chama kingine?
Naam. Na nafikiria na sikufikiria peke yake. Nina imani ya kwamba nina tajriba na uwezo wa kutosha. Wakazi ambao wako hapa, kama leo tumezindua mradi ambao ni wa vifaranga kwa kina mama. Hawa vifaranga ni ishara kwamba ukienda huko nje wanasema chama cha KANU jogoo tulichija Krismasi. Wanachokishika sasa ni kifaranga. Kifaranga ambaye atakuja kuwa mwera na mwingine atakuwa jogoo. Na huu ni mradi ambao mimi nataka kuutumia sio kuongoza tu, bali kuunda uhusiano kati yangu na wale ambao nitakaowaongoza. Watu wanasema kwamba muda huu ni mfupi mno, ni mwaka mmoja na miezi kadhaa, kisha twende katika uchaguzi mwingine. Nimeuchagua mradi ambao katika muda huu hapo itakapofika Easter nitaja kwa hawa wakulima wangu. Hawa ni wakulima katika town, urban farming. Nitaja hapa nihakikishe ya kwamba hakuna watoto ambao wana nywele nyekundu, kwa sababu watakuwa wakilishwa na nyama nyeupe, watakuwa wakila mayai ya kuku, na ikifika hapo Christmas tutaangalia ni jogoo yupi isipokuwa wa KANU ambaye tutamchinja tumle.
Naam, Kimani, unagombea kiti hiki cha wodi ya London wakati ambapo wodi ya London waweza ukasema ni uso ya taifa la Kenya.
Naam.
Maanake utapata watu wa kila aina, tabaka mbalimbali, jamii mbalimbali, na yule ambaye atakuwa akishinda kiti hiki bila shaka atahitaji kuhusisha watu wote.
Naam.
Ni vipi ambavyo unanuia kwamba utaleta watu wote pamoja katika wodi ya London kabla ya uchaguzi ili wawe uwe nao na pia baada ya kuchaguliwa uweze kuwahusisha zaidi?
Naam. Hilo swali bado nitarejelea, ambao mradi ambao nimeuanzisha. Kuku akitaga mayai, kuku huenda awe mweupe, mwingine awe mweusi, mwingine mwekundu. Lakini yai yanapolitaga huwa na sura moja peke yake. Huwa lina sura moja peke yake, sura nyeupe. Na ukilifungua ndani utapata bado yale maumbile bado yanashabihiana, yanafanana. Kwa hivyo hivyo ndivyo bado watu wa Nakuru nitakavyowachukua. Watu wa London Ward, wa Kisii, wa Kamba, wa Kikuyu, wa Kalenjin, jamii zote na tabaka zote ambazo zinaishi hapa London nitazihusisha katika uongozi wangu.
Na nafurahia mno ya kwamba katiba ya Kenya 2010 imetupatia uwezo wa kuhusisha wananchi haswa inapokuja kwa mambo ya public participation. Hilo ni jambo ambalo nitalitia mkazo mno na nitakuwa nikiwaelimisha wananchi ili tu tusiwe tunafanya public participation ili hali wanaohusika hawafahamu kile ambacho wanachangia. Kwa hivyo tutakuwa tukitangulia na kuwafunza ile civic education ili wakati tunapofanya public participation iwe ni public participation ambayo ina manufaa, sio kwenda tu pale kula ngumzo na kila kunywa vinywaji. Naam.
Kwa hiyo lazima iwe na manufaa kwa mkazi. Kabla nizungumze na raia mmoja, kuna hili swala la vigogo ambao wamejihusisha na siasa haswa hapa katika wodi ya London. Mpinzani wako kwa kupitia tiketi ya chama cha Jubilee, tumeona kwamba mbunge wa Nakuru West amejirusha pale. Mpinzani wako kupitia chama cha UDA, tumeona seneta wa kaunti ya Nakuru amejirusha pale. Ni vipi ambavyo wewe unaona kwamba itakuwa ndio mbinu yako kuweza kuzungumza na raia pasi na kutegemea huku wacha niseme kubatizwa na viongozi wa kisiasa?
Mimi sio project na sitatamani kuwa project ya yeyote yule. Mimi wacha niwe project ya raia. Ama ni aje wananchi? Mimi naomba niwe project ya kina mama, niwe project ya walemavu wa London, niwe project ya vijana wa hapa London Ward. Mimi sitategemea yeyote na washtumu wanasiasa kwa sababu ya kuchukua London Ward kuwa ni uwanja wa kupimana nguvu ya viti vingine ambavyo sio hiki cha London Ward. Wengine wanapimana nguvu ya ungavana, wengine wanapimana nguvu hata ya urais katika hapa London Ward. Jambo hilo ni jambo ambalo limekuja kuwapoteza wananchi wa London. Hawatakuwa na nafasi bora ya kuangalia wale viongozi ambao wamejitokeza na kuwapima kwa njia ambayo inafaa, kwa sababu wengine watakuja kupumbazwa na pesa, wengine watapumbazwa na malori kubwa kubwa zitakazokuwa zikisafiri hapa. Walakini mimi nitatembea chini kwa chini kama fuko. Mimi ni kama ile wanaita mushroom. Nimesambaza spores zangu kila kona ya London Ward, na wakati itakapochipuza hapo ndipo watajua kulikuwa na dume katika ulingo huu. Naam.
Na tuzungumze kuhusu chama cha KANU na azimio hilo la kuweza kusema hata London tunaingia. Na vile vile tumeona pia mwenyekiti wa chama Gideon Moi amekuwa akizunguka kote nchini hadi maeneo ambayo wengi pengine wangesema ni maeneo ya upinzani kidogo. Ni mbinu ipi, ni nini ambacho inapikwa katika nyungu ya KANU kumweleza tu mtazamaji?
KANU ni mama ambaye tayari amepachikwa mimba, lakini bado mimba yake ni changa mno, bado haijatupa nguo. Tupe muda, tupe muda ndugu yangu. Chama cha KANU kitazaa mapacha, na ni katika kila wodi, kila kona ya nchi yetu ya Kenya, na labda ni mwanzo tu, na kwa njia moja ama nyingine, hii nafasi itakuwa ni kifunguo, itakuwa ni ufunguo mpya, itafungua ukurasa mpya katika siasa za Nakuru. KANU ndiyo iliongoza hapa na yarejea na tena kwa vitisho, yarejea tena kwa vishindo, na sio vishindo vya vitisho, ni imekuja na manufaa, na diposa unaona mradi wetu bado nazingatia kuku jogoo ambaye ndiye alama ya chama chetu. Na hawa wananchi nawakumbusha kwamba huenda hujaona mapambo yangu, hujaona posters zangu kwenye kuta. Mimi ndiye posta ambayo inatembea, na ninawaambia wananchi wasichague posta yangu. Kama sitakuwa nimekufikia kabla ya uchaguzi, mimi nataka usinichague. Walakini kama nitakuwa nimezungumza nawe na umeona kwamba ninafaa, ninastahili kukuwakilisha, basi una nafasi hiyo, enenda upige kura na upige kwa KANU.
Asante.
Naam.
Asante sana Kimani, tunakutakia kila laheri. Niruhusu mtazamaji nizungumze na mkazi mmoja tu anieleze pengine nimempata hapa katika kampeni za Kimani wa Kimani. Mam, asante sana kwa kuzungumza nasi. Karibia tu nieleze jina lako, ni nini ambacho kinafanya ujihusishe na kampeni za Kimani? Tofauti ya kampeni yake na kampeni za wagombea wale wengine ni ipi? Anza kwa jina.
Mimi naitwa Nancy Chelangat, mimi ni mkazi wa hapa. Nashukuru kwa sababu ya mheshimiwa ametuletea maendeleo. Kwanza anatujali sisi walemavu. Sisi tumekuwa ni watu wa kusahaulika, lakini yeye anakuja kwa mashinani kututafuta. Nashukuru kwa hiyo.
Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa ambayo unaiona kati yake na wale wagombea wengine. Na wakati ambapo tunaelekea katika uchaguzi, pengine maombi yako na maono yako katika wodi ya London ni ipi?
Maoni yangu naona tumchague yeye kwa sababu anajali ule mtu ako chini. Yes. Na anatujali na mradi anatukumbuka. Hakuna mwingine ametukumbuka kutuletea kusema anzisheni hii kazi kidogo ya kulisha kuku ndio muendelee, lakini yeye ametukumbuka. So tunamchagua kwa sababu anatujali.
Asante.
Yes.
Asante sana mama. Asante. Naam, umepata kusikia na bado tutaendelea kuzungumza na kuketi hapa katika wodi ya London tuone tu kampeni zitakavyoendelea. Ni jukumu letu sisi kukuletea wagombea wote ili wewe mtazamaji ufanye uamuzi na uchaguzi ambao unafaa kutoka eneo hili. Kwako studio.
Naam, asante Ibrahim Karanja kwa mahojiano hayo na jamaa la misemo Kimani, naona akiitwa Kimani wa kuku. Tukiachana na masuala ya London.